Church, kanisa linalotembea chini ya mpako mafuta wa Bwana Mchungaji Adam Kiwia, wanao uwezo wa kukufikia popote ulipo ulimwenguni.
Siku hii ya leo nitaendelea katika habari ya siri za neno la Mungu. Leo nikiwa kwenye hatua matokeo 6 ya kuliweka neno la Mungu moyoni mwako. Ikiwa haujafuatana nami katika mitandao ya kijamii, hasa katika TikTok kwa jina hili la Mobile Church Tanzania, ingia hapo katika TikTok au katika Facebook, Instagram na X kwa jina hili hili la Mobile Church Tanzania. Ingia hapo ujifunze kwa kina na kwa mapana zaidi. Na wewe ambaye hauko kwenye mitandao ya kijamii, fungua simu yako eneo la message, andika neno pamoja, tuma kuja kwa namba hii ya 0755 700 820. Mobile Church inakupa fursa ya kujifunza saa 24. Hauna kikwazo wala kizuizi kiwaye chote cha kujifunza neno la Mungu. Wote waliookoka, wajibu wa kwanza ulio nao unasimamia katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 na mstari wa 7. Anasema, ninyi mkikaa ndani yangu. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Sasa tokeo la pili, anasema na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Hatua ya tatu, uombe. Kumbuka hatua ya kwanza kumpokea Kristo Yesu, hatua ya pili kuweka neno ndani ya moyo, hatua ya tatu sasa uombe, na hatua ya nne ndipo utakapoona matokeo. Kwa hiyo ni kazie kusema kwamba kuweka neno la Mungu ndani ya moyo wako na kulitendea kazi kwa njia ya maombi, kushuhudia, kutamka na kulifundisha itakusaidia sana na itakupa matokeo bora. Tokeo la kwanza kabisa ni mabadiliko ya tabia. Tabia zozote ulizokuwa nazo chafu chafu za uzinzi, uongo, mambo ya umbea, masengenyo, mlafi, mlevi na vitu vingine vingi vya matendo ya mwili, hivyo vinakufa automatically. Hayo sio maneno yangu. Tuangalie katika kile kitabu cha Galatia ile sura ya 5 na mstari wa 22. Anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo hayo hakuna sheria. Mstari wa 24, kazi ya kusikiliza kwa makini. Na hao walio katika Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwa hiyo mtu akishaokoka, mwili wake wa hayo mambo machafu ya matendo ya mwili yanasulubiwa. Hata muda soma kwa kutafakari Galatia sura ya 5 yote, alafu